Mafunzo ya siku 4 ya ualimu wa Kiingereza katika halmashauri ya wilaya ya Iramba ambayo yameandaliwa na mradi wa Shule Bora ili kuwapiga msasa walimu wa shule za msingi ambao wanafundisha somo hili la Kiingereza ili kuongeza kiwango cha ufaulu wa somo hilo la Kiingereza ambao umeshuka kwa kiwango kikubwa katika halmashauri hii. Na hapa katibu tawala wa mkoa wa Singida Daktari Fatuma Mganga anaeleza tatizo lilivyo na namna ambavyo mafunzo hayo yanakwenda kuwasaidia walimu hawa katika kuongeza ufaulu.
Walimu, tutambue tatizo. Tunalo tatizo ambalo liko very serious. Mimi by profession ni daktari. Nikisema hii alama niiweke kulingana na hali ya mgonjwa, nitasema huyu mgonjwa yuko wapi? Yupo ICU. Niwashukuru wenzetu wa Shule Bora kwamba wameona udhaifu wetu na wameweza kutuletea matibabu ambayo matibabu ni haya mafunzo tumewezeshwa.
Tulifanya mtihani, kwenye mtihani ulio mwaka jana halmashauri ya wilaya ya Iramba ilikuwa haijafanya vizuri. Sasa kwa kushirikiana na Shule Bora tulipata fedha za kuendesha mafunzo kwa walimu 106 ili kuweza kuona kuinua ubora wa somo la Kiingereza.
Na hapa walimu hao wanaeleza namna ambavyo mafunzo haya yanakwenda kuwasaidia.
Mbinu nilizozipata leo au tulizozipata leo zitaenda kutusaidia kuwafundisha hawa watoto wetu kuweza kuongea Kiingereza, kuweza kusoma Kiingereza, pia kuweza kuandika na kusikiliza Kiingereza. Kwa hiyo hatimaye tunaweza kupata matokeo bora na kunyanyua ufaulu katika wilaya yetu ya Iramba.
Wanatumia zana zilizopo katika mazingira yao. Kwa hiyo ni vizuri mwanafunzi anaelewa. Mfano kama anatumia magunzi. Magunzi ni zana ambayo ipo kutokana na mazingira.
Mafunzo haya yana lengo kubwa ya kuwaandaa walimu wa somo hili la Kiingereza ili kuendana na mabadiliko ya mtaala mpya ambao unatarajiwa kuanza rasmi mwakani 2024 katika somo hili la Kiingereza. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam.